Historia ya Freeman Mbowe. Freeman Mbowe alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1961 wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Mbowe ni miongoni mwa watu waliofanya kazi katika Benki Kuu ya Tanzania kama afisa wa Benki Kuu akiwa chini ya Edwin Mtei, Bob Makani. Katika harakati za kisiasa, Freeman Mbowe aliingia rasmi katika siasa mwaka 1992. Freeman Mbowe ni miongoni mwa waasisi au waanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, chama ambacho kilisajiliwa usajili wa kudumu mwaka 1993 kwa namba 0000003 kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992. Mbowe akiwa ndiyo kijana mdogo kabisa kuliko wote wakati wa uasisi wa Chadema, aliongoza kurugenzi ya vijana ya Chadema chini ya uwenyekiti wa Edwin Mtei. Waasisi wengine wa Chadema ni pamoja na Edwin Mtei wa Arusha, Bob Makani Shinyanga, Freeman Mbowe Kilimanjaro, Brown Ngwilu Pipi Mbeya, Edward Barongo Kagera, Wasira Mara, Meradi Mtungi Kagera, Mary Kabigi Mbeya, Evaristi Maembe Morogoro, Costa Shiganya Kigoma. Wakati wa kusaka wanachama wa Chadema ili kupata usajili wa muda provisional registration kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 kifungu cha 8 na usajili wa kudumu full registration kwa mujibu wa kifungu cha 10A kifungu cha 10(1)(b) kinachotaka chama cha siasa ili kupata usajili wa kudumu ni lazima kiwe na wanachama 200 katika mikoa 10, huku mikoa miwili ikiwa mmoja Pemba na mwingine Unguja. Chadema iliasisi hatua hiyo kama safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Dhana ya safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ilimaanisha kwamba katika dhamira ya kutafuta mabadiliko ya kweli na kuunda serikali kwa kushinda uchaguzi, wako watakaoamua kuacha siasa, wapo watakaohama chama, wapo watakaoachana na CCM na kupanda treni popote, iwe Morogoro, Dodoma, Kibaha na sehemu zingine. Kwa tafsiri nyepesi, Mbowe na waasisi wenzake waliipa safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwamba kufika Kigoma ndiyo Chadema kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Waliamini kwamba katika safari wengine watashukia Kibaha, wengine watapanda treni Morogoro, wengine watashuka, wengine watapanda Dodoma, wengine watashuka pia. Hivyo walimaanisha kwamba katika safari ndefu ya kufika Kigoma, kipindi hicho safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ilikuwa ni ya shida sana, mateso na maumivu. Ilichukua siku 3 hadi 5 kufika Dar es Salaam au Kigoma. Hivyo mateso waliopata waasisi kuijenga Chadema walifananisha na safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Mfano, viongozi wa Chadema wakiongozwa na Edwin Mtei, Bob Makani, Freeman Mbowe, Mary Kabongo, Evaristi Maembe walipigwa mawe na kufukuzwa na wananchi Morogoro. Waliambiwa kwamba Chadema ndiyo nini? Kwa nini mnapinga chama chetu kilichotukomboa kutoka kwa utumwa wa wakoloni? Kwa nini mnapinga chama cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa? Kwa nini mnapinga chama cha wanyonge CCM, chama chenye matumaini kwa wakulima na wafanyakazi? Waasisi hawa walipigwa mawe, kufukuzwa maeneo mbalimbali, kutukanwa, kudhalilishwa na kudhihakiwa. Kuzungumza siasa za upinzani ilionekana ni usaliti au uhaini. Yote hayo walivumilia, wengine walikata tamaa, wengine waliamua kurudi CCM, wengine waliamua kulinda vyeo vyao na maslahi yao na kurudi CCM. Mwaka 1995 Edwin Mtei na Bob Makani Wote wawili walichukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote walionekana kuwa na nguvu. Mpambano huo ulileta sintofahamu kubwa ndani ya Chadema. Freeman Mbowe kama kijana alitoa ushauri kwa chama kwamba Chadema isisimamishe mgombea urais ili kuepusha mpasuko ndani ya chama na badala yake Chadema imuunge mkono mgombea wa urais kupitia NCCR Mageuzi. Huyo si mwingine Augustine Mrema. Ushauri huu wa Mbowe uliungwa mkono na wanachama na viongozi. Mtei na Makani waliacha mchakato huo na Chadema ilimuunga mkono mgombea wa urais Augustino Mrema. Freeman Mbowe alichukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Hai mwaka 1995. Mbowe wakati wa kampeni jimbo la Hai aliombwa kugharamia mkutano wa mgombea urais Augustine Mrema na aliahidiwa kwamba Mrema atamnadi jukwaani. Mbowe kwa kuwa alikuwa na fedha na uchumi mzuri aligharamia mkutano huo na malazi ya timu ya kampeni ya Mrema. Lakini Mrema alipofikia jukwani alimpuuza Freeman Mbowe wa Chadema na kumnadi mgombea wa NCCR Mageuzi aliyeitwa Mwanahamisi Mushi. Katika uchaguzi huo mgombea wa NCCR Mageuzi Mwanahamisi Mushi alishinda uchaguzi kwa kupata kura 29,046 ambao ulikuwa ni ushindi wa asilimia 52.0, huku Freeman Mbowe akiambulia kura 15,995 sawa na asilimia 28. Mbowe hakukata tamaa. Mwaka 2000 Freeman Mbowe aligombea tena ubunge wa jimbo la Hai na kupata ushindi mnono wa kura kwa asilimia 64.5 dhidi ya mpinzani wake wa NCCR Mageuzi ambaye alipata mweleka kutokana na chama chake kuwa na mvurugano mkubwa ndani ya chama kutokana na mgogoro mkubwa wa kisiasa kati ya Mabere Nyaucho Marando na Augustine Mrema. Mbowe aliongoza jimbo la Hai mpaka mwaka 2005. Katika nafasi ya urais, Mbowe na Chadema kwa ujumla walikubaliana kwamba isisimamishe mgombea yoyote bali chama kiunge mkono mgombea wa chama cha wananchi CUF. Huyu si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Mwaka 2004 Freeman Mbowe aligombea uwenyekiti wa Chadema Taifa na kushinda akimpokea Bob Makani ambaye aliongoza kuanzia mwaka 1999. Mbowe baada ya kuwa mwenyekiti wa Chadema alifanya mabadiliko makubwa sana ndani ya chama. Baada ya kuchaguliwa ni kipindi hiki Mbowe alianza kutembelea vyuo vikuu mbalimbali Tanzania kufuatilia wanasiasa mbalimbali kutoka CCM, NCCR Mageuzi, CUF, TLP na vyama vingine. John Mnyika ambaye alikuwa mwanaharakati wa kutetea haki za wanafunzi na watu mbalimbali na pia akiwa mtangazaji wa Radio One Stereo. Freeman Mbowe alimshawishi kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili kuungana na wanamabadiliko wengine. Hata hivyo, uwezo mkubwa wa John Mnyika ambao aliuonesha katika ukumbi wa Nkrumah wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ingawa yeye alikuwa akisoma masomo ya jioni, alisimama na kupinga sera ya uchangishaji wa masomo ya elimu ya juu, cost sharing, na kusababisha wanafunzi kuanza mgomo chuoni hapo. Mnyika aliombwa kutuliza hali hiyo alipofika chuoni hapo. Aliita wanafunzi na kuambia mambo kadhaa ili kupima ujasiri wao. Alimwomba rafiki yake kurusha jiwe katikati ya kusanyiko Mabibo Hostel. Baada ya kurushwa jiwe hilo, wanafunzi walitawanyika kukimbia. Ndipo Mnyika akasema, nyinyi ni waoga, hamwezi kupambana, nataka muache mgomo, endeleeni na masomo. Mnyika alikuwa mfuasi wa Chadema tu mpaka mwaka 2005 alipoamua kujiunga rasmi na Chadema na kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ubungo. Alipochukua fomu ya ubunge, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilimfukuza kama njia ya kumdhoofisha. Mbowe alipoona uwezo wa Mnyika wa hoja, umakini weledi na akili, alimwomba kujiunga na Chadema. Hotuba ya John Mnyika bungeni mwaka 2001 alielezea kuhusu uonevu na uharibifu wa serikali baada ya kumuua mwanafunzi mmoja kule shule ya sekondari Iyunga mkoani Mbeya. Ni rekodi kubwa pia kwa Mnyika. Mbowe pia alifanikiwa kumvua samaki nguli kabisa wa kisiasa Zitto Zuberi Kabwe akiwa ni kiongozi wa chuo kikuu Dar es Salaam. Zitto Kabwe akiwa waziri mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na mwanaharakati wa utetezi wa wanafunzi, mmoja ya waasisi wa TSNP, alifanikiwa kuvuliwa na Mbowe. Mbowe alimshuhudia Zitto Kabwe katika majukwaa ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, hasa mahali maarufu kama Revolution Square. Zitto alionekana kutoa matamko mbalimbali yaliyoitetemesha serikali, akihoji ufisadi, kuibua uchafu mbalimbali wa serikali ya Mkapa na pia utetezi wa wanafunzi. Mbowe alimuona Zitto na kumshawishi ajiunge na Chadema. Zitto Kabwe alikubali kujiunga na Chadema na mwaka 2005 Zitto Kabwe aligombea ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini na alinadiwa na Freeman Mbowe kama mgombea uraisi wa Chadema. Zitto Kabwe alishinda jimbo hilo na kuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini. Halima James Mdee naye ni miongoni mwa vijana ambao Mbowe aliweza kuwashawishi kuingia katika siasa. Zitto na Halima Mdee wakiwa marafiki sana chuoni, Halima Mdee akisomea sheria, Zitto Kabwe akisomea uchumi. Kama ilivyokuwa kwa Zitto, Halima Mdee kama mwanaharakati wa kutetea wanafunzi, muasisi wa TSNP, alikubali kujiunga na Chadema. Tundu Antipas Lissu ambaye alikuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi pia alifuatwa na Mbowe kuomba msaada wake katika mambo ya sheria kutetea wanachama wa Chadema, wananchi katika migodi mbalimbali na sehemu zingine. Tundu Lissu alikuwa ni tishio kubwa katika mambo ya sheria na mtetezi wa mambo ya mazingira. Alipinga na kupambana vikali sana na serikali ya Benjamin Mkapa iliyowapa wawekezaji migodi na kufukuza wananchi maeneo mbalimbali ya nchi, hasa Geita, Shinyanga, Mara na sehemu zingine. Harakati hizi za Tundu Lissu zilifanya serikali ya Mkapa kumtafuta na baadaye Lissu alielekea Uingereza na baadaye Afrika Kusini. Kutokana na rekodi hiyo ya harakati za mapambano, Freeman Mbowe alimuona Lissu ni silaha nzuri dhidi ya CCM na silaha njema katika ukombozi wa Mtanzania. Alimuomba kujiunga na Chadema. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi Kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.